Kwa hiyo tunaona hii kambi yenyewe ya kwanza ya mitume haikuwa ya kawaida, lakini leo hatumsubiri Roho kwamba tayari yupo, tunaye, tumeshapewa. Lakini hii kambi pia ambayo tumeandaa, tunatarajia kuona kitu kama kile ambacho kilitokea siku ya Pentekoste, watu kumpokea Roho Mtakatifu, watu kujazwa Roho Mtakatifu, kuzipokea nguvu za Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwepo, tulilisoma andiko la Matendo ya Mitume ile 10:38 kwamba habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Yesu aliweza kuyafanya aliyoyafanya kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Maanake huwezi ukawa na Roho Mtakatifu alafu bado magonjwa yakawa na nguvu kwako. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu alafu pepo akaendelea kuwa na nguvu kwako, kwa sababu Yesu Kristo kwa Roho aliyekuwa naye aliweza kuwaponya wagonjwa, kuwasaidia wote walionewa na Ibilisi, aliweza kuwatoa pepo, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inafananishwa kama moto, kama upepo, kama maji, kama mafuta katika Roho. Amen. Baada ya kusema hivi kuna watu wengine vichwa havielewi. Ukisema moto maana yake sio tuwashe moto, moto ndio useme ndio Roho Mtakatifu. Lakini namna ambavyo utendaji wa nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyo inafananishwa kama moto. Neno kama linaonyesha ni mfanano, maana yake ina uwezo wa kuchoma. Amen.
Amen.
Kama ambavyo ukiwasha moto porini nyoka watakimbia, mijusi watakimbia, ndivyo ambavyo Mkristo akikamata moto ambao ni nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna tabia chafu inaweza kuendelea kukaa, hakuna pepo anaweza kuendelea kukaa, hakuna magonjwa anaweza kuendelea kukaa.